Oh, Kilibasi.
Hapa ndio Kilibasi.
Asante kwa makaribisho kwanza.
Nimeshukuru, karibuni.
Asante.
Sisi huwa hatuna maneno kabisa, na uzuri ukipitia kwa hawa viongozi, mahubiri yako ama mwongozo wako utapokelewa kwa mikono miwili.
Aha. Kuna neno umetaja, umesema wana Kilibasi wana msimamo. Msimamo wao ni upi?
Msimamo wao ni kwamba sasa hivi hawataki kitu kije kinyume kinyume.
Eh.
Nafikiri huo ndio msimamo wa kwanza.
Aha.
Kitu kikija open kama hivi mlivyokuja sasa kwa viongozi, kitambo wao na maswali, sisi tutakuwa tunawajibu.
Aha. Eh.
Sasa unakuta ni rahisi kutuelewa sisi kuliko nyinyi, na wakutuelewa sisi, nyinyi mtasikizwa vizuri sana
Ni kweli ya. Mhm.
Yeah.
na mtauliza maswali kulingana na vile wamewaelewa.
Eh.
Lakini usipopitia kwa viongozi wakati huu,
Ni kweli.
hata salamu mtazikuta
Mtahepwa.
mtahepwa, hata salamu itakuwa ngumu sana.
Eh.
Kwa hii mambo na Shakahola imeleta shida.
Sana
Na
Ni kweli.
sana.
unajua hapa na Shakahola ni karibu sana, karibu
Ehe. By the way, kutoka hapa Shakahola iko pande gani?
Kilifi, ukifika Samburu
Iko Kilifi.
Aha.
Mavueni huko, na kuna watu hata wa hapa wanakaa huko, so ile tempa ndio imeleta shida,
Aha. Aha. Eh.
Imefanya watu kuogopa, kuogopa wageni ya.
kuogopa wageni. Sio tu, lakini kwa mambo mengine wako sawa, wako sawa
Ya.
Sasa chairman, niulize hivi, sio wewe peke yako hata kwa sababu sasa nia yetu haswa ni kufahamu wenzetu wa Kilibasi.
sawa.
Tumeona mlima tu, lakini hatujui Kilibasi kunaendelea nini. Sasa nashukuru kwa sababu tumekutana na wenyeji wa Kilibasi ambao wanajua kila kinyumba inaendeleaje. Unaona, wanajua kama kuna milipuko ya magonjwa, wanajua kama kuna njaa, kuna ukosefu wa maji, kuna shida kama kwingine tulikuta kuna funza, una maya funza.
Funza unajua wale jiggers
Unaona? Jiggers.
Mhm.
Tumekuta wengine wako na hizo funza. Unakuta kuna kwingine, manake chama ndiye anajua, unakuta kuna familia watoto kama watano hawana wazazi, hawaendi shule, wanakaa hivyo. Chama ndiye anajua.
kabisa.
Sasa ndio maana tuko na hawa wenzangu, tuwasikize nyinyi wenyeji, ni shida gani ambazo zimezunguka sana mnazoziona ya kwamba hizi zinasumbua zaidi, aidha jamii au kitengo cha jamii fulani.
Nasumbua jamii.
Unakuta ya kwamba kama kiongozi fulani wanaumia zaidi. Unaweza kwa kukumbuka miongoni mwa hizo pengine?
Sikukumbuka, japo ni mambo ambayo tunayaface wakati wowote.
Mm.
Kwa kusema neno, naona kitu cha kwanza ni kwamba kwa kusema kweli watoto wengi wa maeneo haya huwa hawasomi vizuri.
Aha. Aha.
Na nikisema hivyo namaanisha nini?
Mm.
Mtoto kusoma kwake ni shida kwa sababu wa familia nyingi za eneo hili ni maskini.
Mhm. Aha.
Maskini sana.
Eh.
Na mtoto kusoma leo anaweza soma, kesho aende mara hata mtihani anafeli, pesa yenyewe ya kulipia mtihani mzazi anashindwa.
Mm.
So asilimia kama 45 ya wanafunzi huwa mara nyingi hawaperform.
Haendi shule. Mhm.
Wacha niseme hawaperform vizuri.
Na huwa wana
Na wanapotelea kuanzia darasa la 6.
hapo ndio nilikuwa nauliza sasa.
Ni hapo tayari.
Ehe.
Hapo wakifikia darasa la 6, sasa hizo drop out huwa zinakuwa nyingi.
Aha. Eh.
Mzazi naye ni kama anajifanya ameelemewa, na ukweli ukimchunguza, kuna hiyo tatizo.
Mhm.
Na tukichunguza hiyo sana sana imechangiwa na mambo na umaskini.
Mhm. Umaskini. Aha.
Mvua zikinyesha hazinyeshi zile za, unajua huku watu sana sana wanategemea kilimo, na kilimo bila mvua unajua mara nyingi hawezi kufaulu.
Aha. Hawezi, haiwezekani.
So
Haiwezekani.
Maana hakuna mto huku kwetu wa kusema unaweza
Eh.
sasa
kunyesha ile mimea ipate chakula.
Kwa mfano sasa huku maji yenu mnaitoa wapi?
hivi
Eh.
maji yetu tunategemea mvua, mitsara, dams hizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizo dams kwa kusema ukweli sasa ndio ziko na maji, kwa sababu juzi ilinyesha mvua kubwa, japo hatukupata chakula, lakini ilinyesha ya maji.
Mhm.
Sasa hii maji ni mengi, hata ukifika kwa site hapo mahali mmepitia, kuna msikiti hapo mmeona, kuna rock catchments 3 hapo zimejaa maji.
Aha. Okay. Kwa dams. Aha. Eh. Aha.
Lakini ukumbuke hiyo si permanent water sasa.
Ah.
Hiyo hii
Mama.
Mvua isiponyesha hakuna.
hakuna maji. Hiyo tayari ni changamoto kubwa.
Kwa hivyo hata hizo pipes tumeona inatoa pale.
Ah, hakuna.
Hizo pipes pana, hizo pipes zimeunganishwa kutoka Mgalani main road
Eh. Aha.
Mahali tumewacha lami.
Mahali mmeacha lami, hizo pipe zimetoka huko. Lakini cha ajabu, let me tell you now, huo mradi sikufiche, haujafanya lolote kwa wananchi. Let me, wacha nikwambie ni mradi hewa, ama niseme tu uliwekwa kisiasa,
Kwa hivyo pipes zinaonekana lakini maji hakuna.
maji hakuna.
Okay. Kwa hivyo tegemeo lenu ni hiyo sasa ya maji.
Lakini hiyo crop catchment peke yake na msara. So kuna changamoto nyingi na
Na hiyo ya watoto kuto drop out yenyewe.
dropouts, kuanzia darasa la sita hapo kuna hiyo shida inatokezea sana mara kwa mara.
Jiggers hakuna.
Hakuna
Hakuna jiggers. Ama orphans
maorphans wanapatikana, japo uzuri wa huku sasa, wacha niseme huku orphan unaweza kumkuta, lakini hata usimuelewe ni orphan, kwa sababu watu wa huku
wanapatikana. Oh, sababu anakuwa covered.
Aha.
anakuwa covered na jamii zake, community iko very firm.
Community. Aha.
Kwa hivyo mpaka ufanye kuambiwa huyu ni orphan, lakini bila kumwambiwa huwezi gundua huyu ni orphan.
Aha.
Uzuri ni huo.
Na kuna hawa watoto ambao wameachia shule class 6 waki drop out. Je, wanamaliziaje kwa community, kuoa, kuolewa ama
Wana mashallah, hata we sahii hawaowi.
eh?
Yani wana kila mmoja anajishughulisha, wengine wanaenda kutafuta vibarua vya kuchunga, wengine yani wanapotelea tu hewani, wengi hawaoi.
Aha. Eh.
Kwanza hiyo generation ambayo iko na around 22 to 25 to 20 years huwa kwanza hawataki kuoa.
Eh.
Wacha niseme hivyo kwa lugha rahisi, hawataki kuoa na sio kutaka, ni maisha,
So anaenda vibarua.
Hustle.
ni kuhustle, ni kuhustle.
Ehe.
Mambo ya kuoa sahii au vijana wengi wameingia kwa maisha tofauti sana, ya wengine
Hapana. Aha. Eh.
Wanaona ni mzigo.
kabisa, awe ni wa kike ama ni wa kiume, 2020 hawaolewi.
Aha. Hawaoi, hawaolewi.
Hiyo ndio maisha mengi sasa yako hapa sasa kwa hii kijiji.
Aha. Kwa hivyo askofu, naona the main thing.
Kuna swali lingine kuhusu dini. Dini saa ingine ndio anakuwa sponsor kwa kufundisha, maana unakuta mambo mengi usipofundishwa, maana kulingana na itikadi ama maumbile ya mwanadamu, mtoto anapozaliwa anafundishwa, na vile anafundishwa ndivyo anakavyokuwa. Na kwa sasa kuna shida imetufinya mpaka unakuta mtoto wa kiume ama wa kike anafanya yale anafanya kwa sababu hata kuwa imekuwa mzigo. Na kwa sasa kuna dini, kuna kanisa fulani inaweza simama na kuwafundisha na kuwalea kimawazo mpaka wakue, mpaka wabadilishe kitabia. Maana kanisa kitu la kwanza ni akufundishe tabia, afundishe wewe maumbile, toka kwa hapa uingie hapa ili upate maisha mema. Sijui kama mko na madini aina hizo mahali hapa. Kuna mmoja amewashikilia kufundisha jamii?
Wacha niseme tu hakuna,
Hamna?
kwa sababu dini ziko kweli nyingi tu hapa, kuna madhehebu mengi, lakini hiyo program vile unavyoileta hakuna.
Yeah. Yeah.
Ni watu tu Jumapili kanisani, kutoka kanisani kila mmoja ana hustle kivyake.
Yeah.
Hakuna shirika ama kanisa fulani limejitolea kwa kusaidia mambo fulani ya jamii, hakuna,
Okay.
hakuna,
We need to know that.
Yeah.
hakuna.
And now, na sasa kama wewe kama chairman ungeliulizwa kama kungelipatikana dhehebu fulani ambayo itake kusupport jamii, ingelianza na mradi gani?
Exactly. Ndio. Wewe kama kiongozi ungependa hao watu wasaidiwe, wangesaidiwa vipi?
Yes.
Yaani hii shida sasa yenye umetaja, kuna dropouts. Kulingana nawe kama kiongozi, ungepata watu wa kusaidia, ni programu gani ambayo ingekuwa priority?
Okay, sasa mimi nikianzia hapo kwanza, kabla chochote, maana vile nyinyi mmekuja, hiyo pia ni priority ya kwanza, kuhamasisha wananchi. Unajua vile nyinyi mmekuja ni ile kuhamasisha
Yeah. Yeah. Yeah.
nyinyi. Kama mna mipango, Hata mimi sitaki nijue mipango gani, lakini muhamasishe wananchi.
Yeah. Yeah. Aha.
Mkishahama ile awareness yenu mtakayokuja nayo, sisi kama viongozi tutakuwa nyuma yenu kwa support, hata kama ni unajua, mkija na hiyo process, kuna mbinu lazima mtahitajika kupitia hapa, unapitia hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sisi tutakuwa mstari wa mbele kuwashika nyinyi mkono, kusema sasa nyinyi kwa vile wananchi mnataka kuwafanyia A, B, C, D, basi nasikia tutawahakikishia nyinyi mmekubalika katika maeneo haya kufanya haya yenu mnayotarajia kuwafanyia wananchi.
Yeah. Yeah. Good.
Kwa hivyo kwanza, kabla sisi pengine ama mwananchi hajaamua, lakini je, nyinyi nanyi mmekuja na malengo gani? Mhamasishe wananchi, wananchi wayapate nao waelewe haya ambayo tuko nayo, hawa wanaweza kutusaidia, kwa sababu mwananchi yuko na mambo mengi hata ya kibinafsi kivyake.
Yeah.
Mbali na mimi naweza kuambia ya community, lakini kuna mwananchi mwingine yuko na yake yenyewe kibinafsi, yataka kusaidiwa kama individual.
Yeah.
So lakini kabla pengine mimi sijakwambia period tunaweza anzisha na nini, lakini je, nyinyi nanyi facts zenu ni zipi ama katiba yenu yasemaje?
Ya, sawa. Sasa hii sisi tuko hivi. Kitu ya kwanza ni kujua watu wakoje, ni shida gani ambazo zinaathiri watu hawa. Alafu sasa unaona sasa tunachukua hizo report. Alafu sasa tunaenda kukalia hiyo report. Hawa wa ndugu zetu tumeona wameeleza hivi hivi hivi. Ni lipi ambalo tutalianzia?
Tunaweza kuchukua.
Sasa tutakapolichukua, kwa mfano kama ungelisema huku tuna shida ya kulima, unaona, tutaleta waalimu wa ukulima waje tutengeneze, tuambie nyinyi viongozi, iteni watu vikundi kama watu, hata kama si vikundi, hata kama ni watu vikundi vya huko na huko na huku, tupate representative from this village, from that village, from that village, tunawaweka pamoja, tunaleta mwalimu wa agriculture anakuja kuwafundisha vile mtafanya, vile mtafanya muendelee.
Kama vikundi
Au ni mwalimu wa ufugaji aje wafundishe vile mtafuga, mtafanya, mtafanya, mtafanya. Au penginepo ni wa mayatima ambao wamekosa shule kwa sababu labda kuna nini. Sasa watajulikana. Sasa tutaenda kupanga tujue sasa hawa mayatima tunaweza tukakusanya mayatima 10 mahali, na tukiwakusanya hawa mayatima kanisa itakaa itasaidiaje hawa mayatima 10 waende darasa la kwanza?
hawa watu
Unanielewa vizuri? Au penginepo ni jigas, kama kwa mfano kungelikuwa na jigas, tunachukua ni kama watu wangapi ambao wana jigas wamekuwa affected, ni how much can we, au ni vipi tutaweza kuwasaidia?
wamekuwa affected.
Tunaenda kuchukua madawa yatakayosaidia hiyo, na tunakuja tunasafisha. Kuna wakati mwingine tunaenda mahali,
Jackson, hebu endelea, ngoja.
unaona Jackson, kuna mahali kwingine tunakuta kuna kunguni. Kunguni inakuwa kero katika kijiji kabisa, watu hawalali.
Kabisa kabisa.
Unaona, tunaenda sasa kama kanisa, tunakaa, tunaenda kukaa pamoja, tuseme kwamba hawa ndugu zetu wanasumbuliwa na kunguni. Tunachukua dawa nyingi za kuwa tunaweza tukaenda angalau kijiji kimoja tunakikava, tunapiga huko kunguni, alafu tunauliza baada ya wiki 2 imekuwaje?
Imekuwaje?
Mkisema imekuwa vizuri, kijiji kingine nao tunakiandama hivyo hivyo.
Unapokea.
Maanake sisi tumekuja
Kuna neno hili ambalo wametaja, niulize mzee, kuna hii ya uhamasishaji, maana sasa kuna neno mwenyekiti amesema na ningependa tulizingatie sana, hii ya dropout. Je, tukiweza taka kulete wahamasishaji, watu ambao watafundisha kuhusu umuhimu ya elimu, mnaweza kutusaidia kutuorganizia hawa watu, tulete wataalamu wa elimu ambao watatuonyesha leo kukiwa na dropouts in the next 20 years Kilibasi bado itakuwa nyuma, maana wakati wengine watakuwa wanaajiriwa, Kilibasi nyinyi mtabaki nyuma, maana hamna
Yes. Ndio.
Kabisa.
watu.
Uko nyuma.
Sasa tunaweza pata backup yenu, tuletee hao watu tuwahamasishe umuhimu ya elimu kwa mfano,
Ni sawa, tunaweza.
Inawezekana.
Inawezekana.
maana sasa tuna wataalamu wengi ambao kama vile askofu amesema, tutarudi tuende tukae chini tuone shida kubwa ya Kilibasi namba
Ni kweli.
Ni hii.
moja ni ukosefu wa elimu, na kama tunataka kusaidia kwa jamii hii Lazima tuwahamasishe habari ya umuhimu ya elimu.
Ya elimu.
Aha. Kuna hiyo moja. Kuna lingine ambalo mnaona ni pressing issue?
Huko ilikuwa ndio kwa vile huyu chama anakuambia iko vitu mingi, lakini kwa vile hakuna wale watembeleaji ya kuwa wanaweza kutusaidia kuunga mkono. Sio kila mtu yuko na nguvu, watu moja moja. Sasa kuna wale watu ambaye hana nguvu, mtoto ameenda ameshindwa kusoma, ameshindwa kusoma kwa sababu hana nguvu.
Kwa hivyo mtoto angependa kuendelea lakini
Hana nguvu. Mtoto anapenda kuendelea lakini hana nguvu ya kupeleka kule mbele, na hakuna mtu anaunga mkono kupeleka, si mtoto atabaki.
Atabaki.
Alafu huku naye kitu huku naye ni mahindi, yani kupandwa mahindi huku, na kama mvua haijanyesha utapata chakula?
Huwezi.
Maana tunategemea, hakuna mto akusema naweza kuweka majenereta tunyeshe mashamba tupate chakula. Huku ni mambo ya mvua tu, mvua ikikataa huna chakula. Mfugo naye imeathirika, ile mfugo ilikuwa iko huku, maana huku ni mahali ya mfugo kwa ya ufugaji. Kufuga mfugo kidogo tu, kama mvua ilikuwa inaendelea vizuri, mfugo utapata, lakini imemalizika shauri ya kiangazi.
Na mifugo kiangazi.
Kwa hiyo hiyo vitu iko.
Jambo lingine,
Kwa hiyo watu wanalia panda njia saa ingine kwa huku sana.
Ehe. Aha. Pia hiyo njaa.
Chama njaa pia. Njaa pia.
kuna jambo lingine iligusiwa kuhusu vijana. Vijana wanapotea ama wanaona mambo zingine ni mzigo. Tuweza pata pia tukipanga na tukuje na tuchukue hawa vijana na tuwafundishe maadili yao na vile wanafaa wakae na vile wanafaa wakue na tuwabadilishe, tutapata hawa.
Hiyo hatuwezi kusema utapata au hatuwezi kusema hautapata. Maana ni ile kitu ambayo chama anasema kwa vile nyinyi umekuja na unataka kujisaidia wale watu, sisi ndio tunaunga mkono kwamba tuongee na wale watu hivi, hao watu wanasema kitu mzuri, ndio hawezi kusikia nani nyinyi.
Oh, kwa hivyo mpaka wachukue muda.
Maana sasa unajua sasa kijana amekuwa mkubwa, huwezi kumcontrol, lazima asikilize ile neno ambayo ule mtu anasema, kama amekubalia au kama hajakubalia.
Huwezi mcontrol kumlazimisha.
Yeah.
Maana huwezi kupeleka kama mtoto mdogo umwambia utaenda na hii.
Yeah.
Huwezi lazimisha mtu akifikisha 18, huwezi mlazimisha.
Yeah.
So naona huyu chairman mwingine ameondoka, lakini tungeli tu sum up hapo, tuseme ya kwamba tushukuru na tuseme tuchukue namba yake ya simu. Uko na namba ya simu? Nipatie yako na pia ya huyu tutachukua, na baadaye tuta.